Leo hii Wema Sepetu anasifiwa kwa sifa mbalimbali ambazo anazo na ni tofauti kabisa. Ukimwona Wema Sepetu sasa hivi ni tofauti kabisa na yule Wema ambaye ulimzoea mwaka 2018, 2019 hadi mwaka jana. Sasa hivi Wema Sepetu anaonyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye akili yake imekuwa mature, ni mtu ambaye amekuwa na kila kitu ambacho anakifanya sasa hivi Wema watu wanamsifia na kusema kweli huyu ndio Wema ambaye ilibidi awe toka siku za nyuma, lakini kwa bahati mbaya kipindi kile ujana kidogo ulikuwa ni mwingi. Wema Sepetu kila kukicha ilikuwa ni skendo ya hivi, mara amefanya hivi, vitu vilikuwa ni vingi sana. Lakini sasa hivi kuna mabadiliko makubwa sana na watu wengi wanampongeza Wema Sepetu kwa mabadiliko, kwa hatua alizozichukua hadi kubadilika hivi. Of course, mara ya mwisho kumsikia Wema Sepetu ilikuwa ni issue nzima ya Aristote, baada ya Aristote kumponda sana kuhusiana kwamba hana gari, amefulia na vitu kama hivyo. Baadaye ikabidi watu waanze kumchangia, lakini mchango wake haukufika hata milioni 1, ulifika kama 700,000 hivi, na mchango hapo hapo ukasitishwa. Hivyo hiyo pesa Wema Sepetu alipatiwa kama ya mafuta na vocha. Lakini baada ya hapo Wema Sepetu amezidi kuwa mtulivu na watu wengi wanasema kweli Wema Sepetu ni mtulivu na inapendeza sana sasa hivi jinsi alivyokuwa. So this time kuna story nyingine mpya kabisa ambayo imeibuka, na kama ambavyo unajua kuna baadhi ya watu ambao hawapendi kumwona Wema Sepetu anabadilika na kuwa mtu mtulivu, mtu ambaye hataki skendo na vitu kama hivyo, lakini watu wameanza kumchokoza upya kabisa. Of course, kama unajua vizuri kwamba Diamond Platnumz na Zuchu sasa hivi wametoa wimbo na huu wimbo unaitwa Mtasubiri. Sasa leo hii kupitia Instagram mwanadada Wema Sepetu ameonekana akicheza wimbo wa Zuchu na anaimba vizuri kabisa, na it seems ni mtu ambaye ameshika kila mstari wa huu wimbo. Sasa kuna hiki kipengele ambacho Diamond Platnumz alikuwa anaimba hapa. Sasa pale chini watu wengi wakasema kweli Wema Sepetu unampenda Diamond Platnumz, hadi leo inaonekana unampenda Diamond Platnumz, na ikitokea nafasi wewe pamoja na Diamond Platnumz murudiane itakuwa ni jambo la furaha kabisa na ni jambo ambalo Wema Sepetu utakubali bila kipingamizi. Watu wengi wanahisi kwamba bado Wema Sepetu ana mapenzi na ana hisia na Diamond Platnumz. Ijapokuwa sasa hivi story kubwa inasemekana kwamba Diamond Platnumz yupo katika mahusiano na Zuchu. Sasa itakuwaje? Wema bado anaonekana na hisia na Diamond Platnumz, na huku Diamond Platnumz anaonekana yupo katika mahusiano mazito kabisa na Zuchu. Sasa kuna comments mbalimbali, kuna baadhi ya watu pale wamemsifia Wema Sepetu kwamba anaonyesha support kwa ex wake, lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema kwamba this is too much. Wema Sepetu ataacha lini shobo? Bado anaonekana kama anamshobo Diamond Platnumz na anafanya kila namna ili tu aweze kuwa karibu na Diamond Platnumz. Unakumbuka kipindi kile ambacho Diamond Platnumz alizindua Wasafi Beti, Wema Sepetu alifanya kila namna kuipromote na nini, watu wengi, asilimia kubwa ya watu wakaanza kusema kwamba Wema Sepetu utaacha lini shobo, mbona kila kukicha unaonesha shobo kwa mtu ambaye yupo mbali kabisa na wewe. Watu wengi wanasema kwamba Wema bado ana hisia kubwa sana kwa Diamond Platnumz, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz inaonekana akili yake imesha move on na hana mpango kabisa wa kurudiana na Wema Sepetu. Kuna baadhi ya watu pia wanahisi kwamba ipo siku tu Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz wataweza kurudiana. Of course, kama unakumbuka vizuri, kama ulikuwa ni mwezi wa 12 mwaka jana, msanii Diamond Platnumz alipotoa wimbo wake ule wa Nitaanzaje, aliuposti ule wimbo Instagram na pale chini akaandika caption akielezea namna gani ambavyo amemiss Wema Sepetu na ni mwanamke ambaye anasema kwamba inakuwa ni ngumu sana kumsahau. Kama unakumbuka vizuri, Wema Sepetu alikuwa ni penzi la kwanza kabisa la Diamond Platnumz. Kipindi kile Diamond Platnumz ndo anaanza ustaa na nini, alikuwa bado hajaingia kwenye sanaa sana, hivyo mpenzi wake wa kwanza kwa umaarufu, baada ya Diamond Platnumz kuwa maarufu, mpenzi wake wa kwanza alikuwa Wema Sepetu. Hivyo wana memories nyingi sana, na msanii Diamond Platnumz alisema kwamba kuna muda anakaa na muwaza sana Wema Sepetu, na hii ikaashiria kabisa kwamba kuna muda Wema Sepetu anamkumbuka Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz anamkumbuka Wema Sepetu na mambo yanakuwa murua kabisa. Sasa watu leo hii wanamlalamikia Wema Sepetu na kusema kwamba mbona ye peke yake ndo anaonesha jitihada za shobo, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz anaonekana bado yuko mbali kabisa na hana wazo na Wema Sepetu kwa sasa hivi.
Hapo chini kuna nafasi yako wewe ambayo utaweza kuandika comment yako yoyote. Kuna sehemu hapo wameandika comments, utaandika comment yako yoyote. Unahisi chochote anachokifanya Wema Sepetu sasa hivi ni ishara tu ya kusapoti, au unahisi kwamba huenda anatarajia kuna siku ataweza kurudiana na Diamond Platnumz, ndio maana anajirengesha sana kwenye familia ya Diamond Platnumz? Na kiukweli familia inampenda Wema, sijawahi kusikia familia ikimwongelea mabaya Wema Sepetu ukilinganisha na wanawake wengine ambao Diamond Platnumz ametoka nao. Hapo chini andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu kuwa na sisi muda wote ili uweze kuwa kwanza kupata habari pamoja na updates ambazo tunaweka muda wowote. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.